Yesu Kristo, Mwana kondoo ameshinda.
Milele amina. Wote.
Asalamu alaikum.
Walaikum salaam.
Tumsifu Yesu Kristo. Tunapenda kumshangilia Mungu wetu kwa namna ambavyo anavyoendelea kutubariki, kutupatia siku, kutupatia miezi, kutupatia miaka, namna ambavyo anavyoona yeye mwenyewe, basi jina lake libarikiwe sana. Mchana wa leo nimesimama mbele yenu kwa ajili ya kuwa na kipindi kifupi kwa ajili ya mafundisho machache ya kututia moyo tunapojiandaa kwa ajili ya kuokolewa. Wanaambia kwamba tunaishi katika sayari ambayo imechanganyikiwa, sayari ambayo haina matumaini tena, dunia ambayo mianzo yake ilivyoanzishwa ilikuwa katika hali iliyotulia kabisa, hali ambayo ilikuwa ni sehemu salama kwa mwanadamu kuishi. Hakuwepo na mabomu wala vita wala bunduki wala maumivu wala mateso. Hali yake ilikuwa kwenye muktadha mzuri, ikiwa imepambwa na ndege wazuri wanaolia vizuri kabisa, matunda mazuri ambayo huhitaji kuosha ili ule, maana yenyewe yako tayari kabisa. Bustani ambayo ilikuwa ni zawadi ya Mungu kwa watoto wake, ikiwa imeandaliwa katika uzuri wake, lakini pale tu makosa yalipofanywa, hapo ndipo chanzo cha mahubiri, hapo ndio chanzo cha kuonyana, hapo ndio chanzo cha kukemeana, hapo ndio mwanzo wa mwanadamu kupata maelekezo mapya ya namna ya kuishi. Dunia ambayo imejaa changamoto hizo, dunia ambayo imejaa mambo hayo, dunia ambayo imejaa misiba, imejaa hofu, imejaa huzuni, watu hawana amani juu ya maisha ya kesho, kwamba kesho yangu itakuwaje, maisha ya baadaye yatakuwaje, watoto wangu, mke wangu itakuwaje. Dunia ambayo ina maswali makubwa, maswali magumu, maswali ya habari ya hali ya amani ya dunia, maswali ya habari ya afya zetu, magonjwa mbalimbali ambayo yanazuka kila leo ili kuwatisha wanadamu. Dunia ya leo inahitaji kupewa tumaini. Haleluya! Kupewa tumaini, kuambiwa ya kwamba katikati ya njia ngumu, katikati ya habari mbaya, katikati ya magonjwa, katikati ya dhiki, katikati ya kilio, katikati ya hali isiyokaa vizuri, lakini bado lipo tumaini la uzima wa milele. Haleluya! Ya kwamba hata kama upitie jaribu fulani ambalo ndani yako katika hotuba ambayo ikafanya usiwe na amani, lakini habari njema ni kwamba bado lipo tumaini. Haleluya! Ya kwamba kuna mji mpya, nchi mpya ambayo haina magonjwa, ambayo haina maumivu, ambayo haina mateso, ambayo haina kamwe msafara wa mazishi, ambao kamwe haina adha tena. Huo ndio mji ambao mfalme wa amani ametuandalia, Yerusalemu mpya. Haleluya! Na ndio maana watu wengi wamekuja toka mahali mbalimbali katika hali ya matope, hali ya mvua, wameacha biashara zao, wameacha zote, vitanda vyao, wamekuja kupata habari njema za ujumbe wa matumaini ya kwamba kuna habari njema. Haleluya! Ya kwamba katikati ya adha kuna habari njema, kuna paradiso mpya, makao mapya ambayo Yesu ametuandalia, mji mzuri wa thamani, mji ambao na utamani nioko pale, mji ambao natamani kuona watu wa Kinondo tukiwa mahali pale, mji ambao ndio mwisho wa bidii za mwanadamu, mji ambao ni dhahabu, mji ambao ni zawadi kwa wale ambao wametembea na Yesu katikati ya shida, walivumilia, wameandaliwa makao mapya, mji mpya, kuna mbingu mpya na nchi mpya ambayo haki yakaa ndani yake. Haleluya. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa acha kuogopa, acha mashaka, acha wasiwasi. Chochote unachopitia, lote ambalo unaweza kupitia, iwe ni ukosefu wa uchumi, hali ngumu za biashara, maumivu, mateso, vilio, acha kuogopa, acha kuogopa. Bado lipo tumaini ya kwamba kuna siku moja tutahamishwa. Kuna siku moja hii dunia, tembea dunia kwa heri, tutaondoka, tutaondoka tuelekea nyumbani kwa Baba. Haleluya. Hilo ndio ambalo likutie moyo katika maisha yako.
Hata kama mengine yote ya kufanya uchoke, lakini jifunze ya kwamba bado lipo tumaini la uzima wa milele. Tuombe. Baba wa milele, mfalme wa amani, Mungu mwenye nguvu, tunapokuja mbele zako, tuwezeshe na kutuongoza ili mapenzi yako yatimizwe. Roho Mtakatifu aliye mwalimu akatufundishe na kutubidisha tukatende yote ili jina lako likapate kutukuzwa. Neema yako yatosha, katika jina la Yesu, amen. Amen. Uzoefu wa kutisha katika maji ya Meriba. Uzoefu wa kutisha. Watu wanapoandaliwa kwa ajili ya kuokolewa, Mungu anaweza kuruhusu wapitie majaribu mbalimbali kwa ruhusa yake, kupitia misukosuko fulani. Uzoefu wa kutisha katika maji ya Meriba. Wana wa Israeli wakiongozwa na Musa, miaka yote 40 ya utumishi wa Musa, walipitia katika songo mbingu mbalimbali, maisha mbalimbali, wakati mwingine kwenye huzuni, wakati mwingine kwenye nyoka wakali, wakati mwingine kwenye nge, wakati mwingine kwenye kiu ya maji. Taifa ambalo Mungu alichagua, Mungu aliruhusu lipitie kwenye mada mbalimbali, kwenye hatua mbalimbali, kwenye vitu mbalimbali, ili kulikomaza na kuliimarisha. Uzoefu wa kutisha wa Meriba. Uzoefu huu si wa kawaida. Ni uzoefu ambao ni wa kutisha. Maana watu walilia machozi, maana watu waliumia moyoni, maana watu walipanga mipango mipya, waliokuwa na maono wakapanga. Ulikuwa ni uzoefu ambao si wa kawaida, uzoefu ambao hata kama mimi ningeupitia, nadhani pia ningekuwa miongoni mwa watu ambao wangeumia ndani yao. Ulikuwa ni uzoefu ambao ni wa ajabu, uzoefu ambao ni wa maumivu, uzoefu ambao ni wa kutisha, uzoefu wa kutisha wa maji ya Meriba. Kitabu cha Hesabu sura 20 mstari wa kwanza. Mzee Bulinda tusomee tafadhali. Hesabu 20 mstari wa kwanza.
Biblia inasema Kisha wana wa Israeli mkutano wote wakaingia bara ya Sini.
ndiyo. Kisha wana wa Israeli mkutano wote wakaingia bara ya Sini.
Katika mwezi wa kwanza watu wakakaa Kadesh.
Katika mwezi wa kwanza watu wakakaa Kadesh.
Miriam akafa huko.
Miriam akafa Kadesh.
Akazikwa huko.
Akazikwa Kadesh.
Naam.
Naam, endelea.
Hapo hapakuwa na maji kwa ule mkutano.
Hapo hapakuwa na maji kwa ule mkutano.
Wakajikusanya juu ya Musa na juu ya Haruni.
Wakajikusanya juu ya Musa na Haruni.
Watu wakashindana na Musa wakanena.
Watu wakashindana na Musa wakasema.
Wakisema, ingelikuwa heri kama tungalikufa wakati ule ndugu zetu walipokufa mbele za Bwana.
Ingelikuwa heri kama tungelikufa wakati ndugu zetu walipokufa kipindi kile, hakuna amani tena. Huu uzoefu ulikuwa ni mgumu, ulikuwa ni hatari, ulikuwa ni uzoefu ambao watu walitamani kupoteza maisha yao. Wakasema basi Musa, ingelikuwa heri, ingelikuwa bora, yani ingekuwa afadhali kabisa, ingekuwa ni heri kabisa kama tungelikufa wakati ule kama ambavyo ndugu zetu walikufa. Hiyo kwao ingelikuwa afadhali. Roho ya kuishi wakaikataa, wakagoma kuishi tena. Uzoefu huu ulikuwa ni mbaya sana, ukafanya taifa la Mungu, wana wa Israeli waliotolewa Misri kwa Farao, wakapitishwa bahari ya Shamu, wakatembezwa kwenye jangwa, wakaenda mahali fulani, hapana chochote, wakalia machozi. Hapa sasa katika Meriba, bara ya Sini, wana wa Israeli wakalia machozi, wakaomboleza, wakasema ingelikuwa bora kabisa, yani maisha yetu yangelikoma kabisa, hakuna uwezo tena, hakuna faida tena, ingelikuwa heri kama tungelikufa kule kuliko hapa jangwani, kuliko hapa jangwani, kuliko hapa ambapo hapana maji tena. Hapa ambapo hapana kivuli tena, hapa ambapo hapana mzabibu tena, hapa ambapo hapana tini tena, hapa ambapo ni jangwa la wazi, jangwa ambalo limejaa nyoka wenye sumu, jangwa ambalo lina joto kali, jangwa ambalo lina vumbi, jangwa ambalo watu wanalia kiu, ng'ombe wanalia kiu, watu wanalia kiu.
Moyo. Jangwani. Wakasema hapa jangwani hapana tini tena wala zabibu tena, hapana kivuli, hali ya joto ni kali, jua ni kali, hakuna mahali pa kivuli tena. Ng'ombe wanalia, watoto wanalia, watu wanalia. Hapa jangwani hapana faida tena, hapa mahali sio sawa, ni aheri kama tungelikufa kitambo kidogo, maana hapa sio mahali ambapo ni salama kabisa. Jangwani, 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 hakuna hali nzuri ya hewa, vumbi linapiga jangwani, joto kali jangwani, jua kali jangwani, hapana amani tena. Watoto wachanga wanalia maji, watu wazima wanalia maji, wazee wanalia maji, makoo yao yamekauka, hakuna kisima cha maji, hakuna bomba la maji, hakuna DAWASA. Haleluya, haleluya! DAWASA iko pale, haipatikani pale, hakuna bili za maji, hakuna tena pale jangwani, hakuna maji, hakuna maji, hakuna maji. Piga picha jangwani, uko na watoto wako wadogo wanalia kiu ya maji, mama tume maji, na pia una kiu ya maji, unalia machozi, hakuna maji tena, joto ni kali. Uzoefu wa kutisha jangwani, kwenye kisima cha jangwani. Hapo ndipo ambapo wana wa Israeli walilia machozi. Uzoefu, uzoefu. Maisha ya Ukristo yaliyokomazwa imara ni yale ambayo yana uzoefu wa jangwani. Ukristo usiojaribiwa umekufa. Haleluya, haleluya! Ukristo ambao haujaribiwi umekufa. Ukristo ambao haupitii jangwani umekufa. Kama wewe ni Mkristo uliyebatizwa jana ujuzi, unategemea tu mema matupu peke yake, utashindwa njiani. Ukristo wa kweli, Ukristo wa kweli uliokomaa ni ule unaopitia jangwani. Haleluya, haleluya!
Amina. Amina.
Bwana asifiwe.
Amina.
Jangwani. Juzi tulikuwa mahali fulani kwenda kumpeleka mtu mmoja wa kubatizwa, hilo pia ilikuwa ni jangwa. Haleluya, Bwana asifiwe.
Amina.
Mama yoyo nipungie mkono.
Amina.
Haleluya! Aliona jangwa huyu mama, aliona jangwa, akanambia sasa tufanyeje? Kabia subiri jangwa hili ni jangwa, hili ni jangwa. Maana mmoja aliyebatizwa mzee Mageni alikuwa full cream milk. Full. Semeni full. Full. Full full. Haleluya!
Amina.
Hilo ni jangwa la pekee, jangwa la pekee. Yaani full yuko tayari, yuko vizuri vizuri. Semeni vizuri vizuri. Haleluya! Hiyo ni lugha ya majazo, lugha ya majazo. Ilikuwa ni jangwa la pekee. Nikamwona mama akihangaika. Sasa ngambia, sasa ngoja tu tuone kwamba hekima ya Mungu itamwaje. Hilo ni jangwa, ilikuwa ni jangwa la hatari. Lakini mmoja akasema, mimi niko tayari, mimi niko tayari, sina shida, naomba mnipeleke. Rafiki simama. Haleluya!
Amen.
Punga mkono, haleluya, haleluya. Basi ukae jangwani.
Amina.
Maisha ya Ukristo yanayokimbia makwazo yamekufa. Hawajanielewa. Maisha ya Ukristo yanayokimbia makwazo yamekufa. Wengine wamesema hamna. Ni amina tu tunasema hapa, tunasema tu amina. Hiyo hamna utapinga siku nyingine. Haleluya. Maisha ya Ukristo yasiyopitia songo mbingo yamekufa. Jangwa lilikuwa ni kubwa kabisa, mambo yalikuwa ni magumu kabisa. Wana wa Israeli wanalia machozi, hawana namna ya kufanya. Wanakwenda kwa Musa na Haruni kwamba sasa hapa tufanyaje? Mambo yakoje? Viongozi hawa walio imara nao pia wenyewe wako ndani ya kiu ya maji. Musa naye pia ana kiu ya Kiongozi. Haleluya, haleluya, haleluya!
Amina. Amina.
Maana mambo yote yanakuja kwako, unakuwa wewe ni jalala la watu wote, dustbin, takataka nyepesi, ngumu kwako. Kwa wana wa Israeli wamekosa maji baada ya kwenda kuomba kwa Mungu kwa uzoefu wao, baada ya kwenda kupiga magoti, kujitakasa, kuomba habari ya maji, wanakwenda kwa Musa na Haruni, wakaambia Bwana, sasa maji hakuna, ona msiba uliopo, watu wanalia, twatamani turudi Misri ambako tulitoka, maana hapa hakuna tini wala mzabibu, hapa mahali ni pakame. Musa, unaonaje? Hakuna chochote, hakuna matumaini yoyote hapa Musa, hakuna cha kufanya. Watu wakata tamaa, wakaomba kufa, wakaomba ni heri wasingezaliwa, wakalia machozi, wakaomboleza ndani yao. Musa na Haruni wakasikia hoja zao. Watumishi wa Mungu hawa walio waaminifu hawakuwa na mahali pengine pote, wakaenda kuomba. Haleluya, haleluya!
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Haleluya!
Amina.
Hitaji lao ilikuwa ni maji, hitaji lao ilikuwa ni maji. Musa na Haruni wakaenda kuomba kwamba Bwana, tuambia kwamba tunafanyaje? Mambo yameharibika, watu hawa wanalia, watu hawa wana manunguniko, watu hawa wana maombolezo, tufanyeje Bwana? Siku zote katika maisha yako unapokuwa na jambo lolote, usiende kwa mtu, nenda kwa Yesu.
Amina.
Jifunze sana kumtegemea Yesu kuliko mwanadamu. Wanadamu wana matatizo yao, wana mambo yao. Ukimwambia A, anakwenda kusema A E O U, imeisha. Unapokuwa na jambo, nenda kwa Yesu moja kwa moja. Acha kuangalia wanadamu, mwangalie Yesu peke yake. Yesu peke yake. Ukiwa na jambo ambalo limeusonga moyo wako, nenda kwa Yesu, nenda kwa Yesu, mwambie Yesu peke yake. Yeye hana matatizo, yeye hana shida, yeye yuko sawa. Yeye ndiye alisema njoni kwangu nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami Yesu nitawapumzisha. Watu wengi wanapata shida sana wanapopeleka mambo yao kwa wanadamu wengine. Wakiyapeleka wanakuta huyo naye ana yake mengine, inakuwa ni mzigo juu ya mzigo. Unapokuwa na jambo ambalo ni gumu ndani yako, peleka kwa Yesu moja kwa moja. Hawa jamaa Musa na Haruni wakaenda kwa Bwana, wakaomba, wakamuuliza Bwana, mambo ni hivi, Bwana unajua, Bwana unaona, tufanyeje mambo haya? Hawa watu wanalia machozi, hawa watu hawana maji, hawa watu wanalia machozi, hawa watu wamekata tamaa, tufanyeje? Mzee mwenye endelea.
Mbona umewaleta kusanyiko la Bwana hata jangwa hili ili tufe huku,
Mbona umetuleta mpaka hapa ili tufe
sisi na wanyama wetu?
Na wanyama wetu?
Na mbona umetupandisha kutoka Misri ili kutuleta hata mahali hapa pabaya?
Ehe,
Si mahali pa mbegu, wala tini, wala mizabibu, wala makomamanga, wala hapana maji ya kunywa.
si mahali pa mbegu wala tini wala mizabibu wala makomamanga yapo hapo, Hakuna maji ya kunywa.
Musa na Haruni wakatoka pale palipokuwa mkutano, wakaenda hata mlangoni pa hema ya kukutania, wakaanguka kifudifudi.
Ndiyo, ndiyo, Wakaanguka kifudifudi.
Utukufu wa Bwana ukawatokea.
Walipokuwa wameanguka kifudifudi kwenye hali ya maombi, wakiwa kwenye hali ya maombi, walipoanguka kifudifudi, Bwana alipoona Musa na Haruni wameanguka kifudifudi, Biblia sema utukufu wa Bwana ukawatokea. Haleluya, haleluya,
Amen.
Amina.
haleluya! Bwana alisubiri mpaka Musa na Haruni waanguke, watambue ya kwamba uwezo wa maji anao yeye, wajue ya kwamba nguvu za jangwa anazo yeye. Musa aelewe, Haruni aelewe ya kwamba hili jangwa Bwana anaweza kufanya.
Sasa wameanguka wote kifudifudi, utukufu wa Bwana ukashuka. Unasikiaje unapokuwa katika maombi ya faragha? Je, unaomba mara ngapi kwa siku? Imani yako kwa Yesu ikoje? Baada ya maombi unasikiaje unapotoka kwenye magoti ya maombi? Unakuwa na hali gani unapokuwa katika maombi? Mungu kwako ni nani kwenye maisha yako? Mungu anatambulikaje katika maisha yako? Unamtambuaje Mungu katika familia yako? Heshima yake Mungu ikoje kwako? Unamwonaje Mungu ndani ya moyo wako? Hawa jamaa Musa na Haruni walipoona mambo yameharibika, watu wamekasirika, hawakwenda kwa mganga wala kwa shehe wala kwa imamu, walikwenda kwa Mungu moja kwa moja. Mara nyingi unapokuwa na changamoto fulani, unaweza kuchanganyikiwa kabisa, unakwenda kwa mganga, labda kwa mchawi, kwa mshirikina, kwamba hebu niangalizie nyota, angalie nyota yangu, biashara haziendi, angalia nyota yangu, labda imefungwa, labda nimelogwa, mimi nimelogwa, biashara haziendi, na laana ya ukoo. Wewe huna laana ya ukoo, changamoto yako badala ya kwenda kwa Yesu umekwenda kwa mganga wa kawaida. Musa na Haruni wakaporomoka magotini, wakamlilia Bwana, wakamwita Bwana, wakamlilia Bwana, na Bwana akafanya muujiza. Endelea.
Bwana akasema na Musa.
Bwana akasema na Musa ndio, twaa ile fimbo,
akinena, twaa ile fimbo, ukawakusanye mkutano, wewe na Haruni na ndugu yako, ukauambie mwamba mbele ya macho yao utoe maji yake.
ile fimbo yetu, ndio, Haleluya.
Nawe utawatokeza maji katika mwamba.
Bwana asifiwe sana.
Na hivyo utawanywesha maji mkutano na wanyama wao.
Haleluya, imetosha. Mungu sasa anatoa maelekezo ya kwamba Musa, twaa ile fimbo yetu, ile fimbo ambayo ilikuwa nyoka, ile fimbo ambayo ilifanya miujiza kwa Farao, ile fimbo ambayo iligawanya maji yakagawanyika watu wakapita, fimbo ambayo wakati mwingine ikiinuliwa juu kabisa Israeli inashinda. Twaa ile fimbo, wakusanye watu na fimbo, wakusanye, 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 wakusanye wanaume wote, wanawake, wakusanye, wakusanye, tumia fimbo, wape maelekezo. Halafu wewe sasa nenda kwenye mwamba, uambie mwamba utoe nini? Maji. Haleluya. Bwana asifiwe. Haleluya. Ukauambie mwamba utoe maji. Mwamba unaambiwa, mwamba unaambiwa kwa mdomo. Ina maana Musa, usitumie fimbo kuleta maji, tumia fimbo kwa kazi moja, kuwakusanya watu. Kazi ya fimbo sio kuleta maji, kazi ya fimbo ni kuleta watu. Haleluya. Halafu ukienda kwenye mwamba, tumia mdomo, uambie mwamba utoe maji, nao mwamba utatoa maji na tatizo litakuwa limeisha. Lakini Musa alifanya dhambi tatu kubwa za msingi. Dhambi tatu. Dhambi tatu. Dhambi tatu. Dhambi tatu kubwa kabisa ambazo mwenyewe zilimgharimu kwa jinsi ya mwili. Musa alifanya dhambi tatu pale Meriba. Na kila mara Mungu anapozungumza habari ya Musa anataja habari ya Meriba, maji ya Meriba. Musa alifanya dhambi tatu. Musa akaenda pale kwenye mwamba akaupiga mwamba. Hakuambia mwamba, akachukua fimbo ambayo kazi yake ilikuwa ni kuwakusanya watu. Musa akaupiga mwamba mara mbili na maji yakatoka. Mungu alimwambia tumia mdomo, uambie mwamba, uambie mwamba utoe maji. Musa akaenda kinyume na Bwana, akaupiga mwamba. Aliambiwa atumie mdomo auambie, atumie fimbo kuwakusanya. Musa akaenda akaupiga mwamba. Ni kweli maji yalitoka, lakini hayana maelekezo ya Mungu aliye hai. Mzee mwingine, endelea.
Musa akaitoa ile fimbo kutoka mbele za Bwana kama alivyomwamuru.
Ndiyo.
Musa na Haruni wakawakusanya kusanyiko mbele ya mwamba.
Ndiyo.
Akawaambia, sikieni sasa enyi waasi.
Sikieni sasa enyi waasi.
Je, tuwatokezee maji katika mwamba huu?
Je, tuwatokezee maji kwenye mwamba huu?
Musa akainua mkono wake akaupiga ule mwamba kwa fimbo yake mara mbili.
Musa akainua mkono wake akaupiga ule mwamba kwa fimbo yake mara ngapi? Mara ngapi? Aliambiwa aupige au auambie? Alipoupiga alifanya kosa usio kosa. Mungu alimwambia uambie mwamba, huo mwamba haupigwi. Haleluya, haleluya. Hiyo fimbo kazi yake ni kuwakusanya. Wewe Musa nenda pale uambie maji, mwamba toa maji. Lakini Musa katika hali isiyo ya kawaida, moyo wake ukiwa umejaa giza, moyo wake ukiwa umejaa hali isiyo tofauti ndani yake, Musa akiwa ndani yake amebeba manunguniko ya Waisraeli. Musa akiwa ndani yake ana uchungu wa Miriam kufa. Musa akiwa ndani yake ana msiba wa dada yake Miriam aliyekufa, huku bado maneno yanazogomwa, huku anaambiwa lete maji. Musa kwa kukosea sana akaupiga mwamba mara mbili. Dhambi ya kwanza ya Musa ni kuupiga mwamba mara mbili wakati aliambiwa auambie mwamba utoe maji. Na dhambi hii ilimfanya Musa akavuruga unabii wote ulioko mbele yake wa kuja kwa Yesu. Haikuwa ya kawaida, haikuwa ya kawaida. Na nitakwambia ile kupiga mwamba mara mbili alivuruga unabii wote uliotabiriwa wa kuja kwa Yesu mara ya pili, kuzaliwa kwake na kufa kwake. Alivyopiga mara mbili, huyu Musa alivuruga unabii wote wa tukio zima la kuja kwa Yesu. Kila tendo ambalo Musa alifanya lilikuwa ni unabii wa kuja kwa Yesu. Haleluya. Kila tendo ambalo alifanya, hata habari ya makafara, yote yalikuwa yanamwakilisha Yesu na kazi yake. Lakini Musa hapa anakwenda kwenye mwamba, baada ya kuambia, anaupiga, anaupiga, anaupiga mara mbili. Kosa hilo ni kubwa na baya kabisa. Unajua kuna vitu vingi katika Biblia vimeandikwa tu kwa namna ya mafumbo. Hata habari ya Uza. Si mnajua habari ya Uza? Wakati sanduku la agano limebebwa, linaenda na ng'ombe, linaenda na ng'ombe, linaenda mara kidogo wale ng'ombe wakajikwaa. Walipojikwaa sanduku likayumba. Uza akafanya makosa, akalizuia lisianguke. Alifia hapo hapo. Daudi mwenyewe hakuelewa. Maana kazi yake ilikuwa anatamani alizuie, jamani laanguka, laanguka, ngoja nilishike. Alipozuia hivi, Uza alifia hapo hapo. Alikufa hapo hapo. Maana Uza hakupewa kazi ya kuligusa sanduku la Bwana, ilikuwa ni kazi ya Walawi peke yake. Ile kuzuia, alizuia hasira ya Bwana dhidi ya makuhani ambao walikuwa wazembe, adhabu yote ikaja juu yake. Hapa Musa anapopiga mwamba mara mbili, anajenga vitu vitatu vikubwa katika maisha ya kiroho. Jambo la kwanza, twende kitabu cha Wakorintho wa kwanza, Wakorintho wa kwanza sura ya 10 mstari wa kwanza mpaka wa 4. Wakorintho wa kwanza sura ya 10 mstari wa kwanza mpaka mstari wa 4. Wakorintho wa kwanza.
Kwa maana ndugu zangu, sipendi mkose kufahamu ya kuwa baba zetu walikuwa wote chini ya wingu, wote wakapita kati ya bahari, wote wakabatizwa Roho wa Musa katika wingu na katika bahari,
Ndiyo, walikuwa wote chini ya wingu, Wote walibatizwa Roho wa Musa. Ndiyo.
Wote wakala chakula kile kile cha roho,
Wote wakala chakula kile kile cha roho,
wote wakanywa maji, wakanywa kinywaji kile kile cha roho.
Sawa sawa.
Kwa maana walinywa mwamba wa roho uliowafuata, na mwamba ule ulikuwa ni Kristo.
Maana walinywa mwamba uliofuata, na ule mwamba alikuwa ni nani? Alikuwa ni nani? Kwa mwamba uliokuwa unatoa maji yalikuwa ni maji ambayo yanayotoka kwa Yesu Kristo mwenyewe. Ule mwamba alikuwa ni Yesu. Haleluya. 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 Ule mwamba alikuwa ni nani? Ni Yesu. Musa aliambiwa Auambie mwamba, ina maana amwambie Yesu alete maji, lakini Musa akaupiga mwamba, kumaanisha kwamba kupata uzima wa milele, kupata wokovu, mpaka upige ili upate, utumie akili na uwezo wako ili upate. Kule kupiga mwamba alimaanisha kwamba neema ya Mungu haitolewi bure. Neema ya Mungu haitolewi bure, ina gharama, ina gharama. Musa alitumia nguvu kupiga mwamba, wakati Yesu Kristo mwamba wake ni laini, yeye mwenyewe anaachilia maji ya uzima kwa kila mtu. Anasema kila mwenye kiu na aje kwangu ayatwae maji ya uzima bure. Haleluya. Pointi ya pili, kwa kuwa mwamba alikuwa ni Yesu, kule kupiga mwamba mara mbili, Musa alifundisha kwamba Yesu Kristo atakuja duniani, atakufa mara mbili ili watu wakombolewe. Tasoma Ibrania sura ya 9 inakueleza ya kwamba kafara ile itakiwa hiyo mara moja, hiyo mara moja ili watu wakombolewe, hiyo mara moja. Lakini kupiga mwamba mara mbili alifundisha kwamba Yesu Kristo atakufa duniani mara mbili ili watu wakombolewe, fundisho ambalo halipo kabisa katika mchakato wa ukombozi wa mwanadamu, kwamba Yesu atakufa mara mbili duniani, lakini Biblia inasema atakufa mara moja, dunia nzima iokolewe. Lakini pia ni kafara ya hiari. Haleluya, ni ya hiari, toleo la bure. Musa akafundisha injili ambayo haipatani kabisa na matamko ya awali ya Mungu mwenyewe. Yesu Kristo atakufa mara moja ili watu wote wakombolewe. Kupiga mwamba mara mbili ni kwamba Yesu Kristo atakufa mara mbili ili watu waokolewe. Ina maana afe mara ya kwanza juu ya Golgotha, azikwe, afufuke, apae mbinguni, halafu aje tena mara ya pili, afe tena, azikwe, azaliwe tena. Musa alifundisha fundisho ambalo halikupatana kabisa na silabasi ya Yehova. Dhambi ya kwanza. Dhambi ya pili, Musa alisema enyi waasi, waasi. Kweli walikuwa waasi, lakini Musa hakupewa mamlaka ya kuhukumu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.